Shifuna anipeleka mbio. Acha hadi nipigie Raji. Hello? Uko wapi Raji?
Ndo mimi naja.
Wewe harakisha bwana.
Sawa sawa, ndo mimi.
Sawa. Huyu Raji nana amekawia.
Ah, kulukulu.
Ah, Raji.
Vipi?
Ndio.
Kwaje?
Niko poa.
Eh.
Nasemaje?
Hapo niambie.
Shifuna anapeleka mbio huku.
Nijua nini tena?
Pastor Sarah aliweza kuchomoa Abigeal hospitalini.
Wacha nini wewe?
Ndio.
Ah. Ah. Wewe nini wewe bana?
Nakwambia
Ai, kwa nini mbona?
nilitolewa huku saa 9 na 35.
Eh. Kisha ikakuaje?
Mimi kufika huko napata saa 10 wameshachomoka.
Unajua mama Sifuna vizuri wewe.
Namjua.
Unamjuaje?
Simjui hivyo sana.
Wewe mama tumepiga naye shughuli mingi leo ume disappoint sasa umefanya nini wewe?
Ameniambia hata nigeuza kuku
Wewe shida yako utagezwa kuko gezwa nini wewe shida yako? Eh?
anisaidie.
Sana kusaidiaje?
Wewe nisaidie. Tuweze kupanga vile tutaweza ambia Mama Shifuna.
Kama Abigeal amechukuliwa na ulikuwa umetumwa, mbona hujafanya hivyo?
Wewe nisaidie tuone vile tutaweza ongea na Mama Shifuna.
Wewe ufanya kitu kingine mbaya sana mimi nakwambia. Ufanya kitu kingine mbaya, mbaya, mbaya sana. Lakini wewe shida kitu moja wewe. Ndio nakwambia hivi, wewe jua mama kwanza wewe. Unaona? Lakini fanya hivi.
Eh.
Una simu wewe?
Na simu, si nimekupigia na simu pia wewe.
Sasa nakuuliza, una simu namba yake.
Eh. Namba yake sijui kama niko nalo.
Sasa tufanyaje?
Acha niangalie.
Tafuta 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 hapo wewe. Ufanya mbaya.
Sina hadi.
Ufanya mbaya, umefanya mbaya. Umefanya mbaya, umefanya mbaya jo.
Acha nimpigie. Hello?
Nakubalije Abigeal ametolewa uko wapi?
Mama Shifuna.
Die.
Uko wapi? Njoo hapa. Tunasubiri. Sawa. Anaja.
Wewe kulukulu wewe. Umefanya kitu mbaya. Ungekuwa hapo. Hatusema naye amemchukua.
Sara. Nakwambia vile tulia.
Na ulikuwa umeambiwa ufike saa ngapi wewe?
Vile nilianza kuingia kwa hiyo hospitalini, nilianza kuchomwa chomwa.
Eh. Na nini?
Sara alikuwa naomba.
Eh, alafu kisha mambo ikaharibika, mambo ikakuwa nini?
Maneno iliharibika.
Eh.
Kuingia ndani nasikia nikichomeka chomeka hadi nikienda kwa daktari nachomeka chomeka bado.
Jua nini sasa wewe lazima uchomeke na sababu.
Hadi Pastor Sarah alikuwa naomba.
Wewe kuwa unachomeka hivi. Kuomba.
Ndio.
Kwanza kuomba kwa mtu ina kuchoma eh.
Oju.
Eh.
Niko moto.
Eh.
Migongo yangu imejaa alama chungu mzima.
Lakini wewe ushaongea na mama Sifuna eh, si ndio?
Nimeongea na Mama Shifuna.
Haya, nakuelezeaje naja.
Anaja, ako kwa njia.
Sawa basi tusubiri.
Acha tusubiri.
Tujue vile sai mambo jua unajua mambo imeharibika hapa.
Hebu.
Hebu keti hapa hivi tujue. Hebu keti hapa karibia. Sasa mambo iko hivi, unajua ushacho pale ushaharibika. Tota, haya. Na ashachukuliwa, Abigeal ameenda.
Ndio.
Sasa itabidi mama tujue vile tutamwambia, ndio vile atatusaidia, unajua hivyo.
Sio. Ndio maana nimekuita hapo nisaidie ndugu yangu.
Eh? Eh?
Ndio maana nimekuita hapa.
Lakini ulichelewa, wewe mbona ulichelewa? Wewe mbona ulichelewa? Eh?
Kulikuwa na msuko msuko huko
Eh, ya watu wa nini?
ya watu na tena magari
Eh. Ulikuwa kwenye jam tena ukapata msukosuko wa watu.
bana.
Ah!
Wewe ncheza.
Hayo balaa hiyo.
Nakwambia Mama Shifuna acha nisamee. We tulia.
Lakini wewe ungekuwa umefika mapema ungejua.
Tuweze kuunda plani, tunaweza kuambia Mama Shifuna.
Hebu uko na mchango basi, hebu nielezee.
Sasa mimi nashangaa.
Eh.
Tumwambiaje?
Eh.
Tuko hapa hivyo kwa hiyo area, sawa?
Ndio.
Tunategeaje?
Juu lazima Mama Sara aende dawa, sawa?
Ndio. Ndio. Mama Sara ende dawa
Aende Sara ya Abigeal.
ndio Abigeal apatikane ama vipi?
Tutaweza kutrace Mama Sara.
Eh.
Unaona?
Eh.
Ile zina ameenda kuchukua dawa, tunamfuata nyuma.
Eh. Lakini pia ni idea.
Tunamfuata nyuma, tunaingia hadi kwa hiyo shimo yenye anaingia.
Hiyo pia ni idea hiyo. Hiyo ni idea hiyo.
Ama unaonaje?
Hiyo kulukulu nyewe hiyo. Hiyo ni idea kulukulu uko nayo. Mimi sikudanganyi.
Na nimechora.
Ikiweza umechora lakini kwanza lazima mama kwanza ajue mama Shifuna huyu. Wacha aje kwanza tujue vile tutamwambia. Unajua? Ji mambo si rahisi vile tunakaa hivi tukiongea ama kuipanga vile itakuwa vile itakuwa.
Ah.
Wewe kwanza aje ndio tutajua nini mbele inafuata. Sawa?
Ndio.
Eh, lakini wewe bana kulukulu baba ni nini?
Nashangaa.
Eh, eh, ndio.
Lakini Babu Tale ataweza kutengeneza ingine. Wewe unajua Babu Tale ni nani wewe? Si uliona alifanya ukaona, ukaona?
Babu Tale wewe za Babu Tale sina mfahamu. Babu Tale ndiye amepea shughuli kwa ende kwa na sisi huyo Babu Tale.
Unaona uliona?
Niliona, sikuwa naona mimi nakwambia. Ah, nasuka nini kama alifanya mambo.
Usistuke. Alifanya mambo ili ni nini? Ili ni kitu kidogo.
Haimpema. Lakini pia unajua Abigeal
Tulia. Lakini mfalme amekasirika.
jua nini tena?
Ndio maneno. Ndio Abigeal.
Jo Abigeal kutolewa hospitali.
Ndio. Sasa nikiambia Mama Shifuna mbona?
Ndio ulikuwa umetuma hospitali saa ngapi na wenyewe ulifika late wewe.
Nakwambia kulikuwa na jam.
Ulikuwa na jam.
Wewe unasikia hadi niliweza kuongea huyo daktari ndio tuingie kwa hiyo hospitalini.
Eh. Eh.
Akaweza kutrace hiyo gari.
Eh.
Kufika mahali gari ikapotelelea. Wewe unaniambia nini?
Eh. Eh.
Gari ilipotelelea.
Oh.
Ndugu yangu, niko moto.
Eh. La Abdullah. Wa balaa hiyo.
Sasa ndio daktari akaniambia nikae hizo maeneo.
Eh.
Si mimi nimetegea.
Ah. Sasa saa ngapi ya simu yangu naona kama inazimika hapa, mama Shifuna ametuweka hapa sana.
Hebu niangalie sasa saa ngapi?
We,
Ah.
mumekaa chini, mna raha zenyu, mko na starehe, yaani mnasherekea kwa yale mmenifanyia.
Ah, sio hivi.
Wapi?
Okay, we nyamaza, nyamaza, keep quiet, kwa maana mkipewa kazi hamtaki kufanya kazi. We, nimekuacha na dakika ngapi? Uni call.
Si nimekupigia.
Okay, umenipigia, ndio maana nimekuja.
Ndio.
Hii ndio mmeniitia, kwa maana mko kwa raha zenyu, mmekaa chini, nyinyi mnafurahia mimi nikichomeka.
Si simama.
We simama, simama, stand up, simama hapa, simama, simama hapa.
Hapa hakuna raha. Hakuna raha hapa, hakuna raha, hakuna raha hapa, hakuna raha. Hakuna raha hapa. Haya.
Okay, ndio huyu Raj ameniambia anakupigia nirudi mnielezee.
Ndio mimi hapa. Ndio. Mm. Mm.
Ashakwambia ni nini imefanyika?
Ameniambia Abigeal amepatikana, Abigeal amechukuliwa hospitali. Si saa 9 saa ngapi?
Okay, sasa hiyo ndio shida yangu imefanya niwaite hapa, na nikamwambia afikirie, akaniambia nataka kukuita.
Ndio. Eh. Ndio. Eh.
Haya, ndio huyu Raj.
Ndio mimi hapa Kulukulu. Sema shida, mwambie ndio hapa mama Shifuna.
Mwambie venye tumeweza kupanga.
Ongea kama mwanaume, acha kuniongelesha kama mwanamke. Ongea kama mwanaume.
Ongea, ongea, mwambie vile umenielezea vile tutajua. Lakini kwanza kitu ile kabla usumbue Kulukulu.
Eh.
Alikuwa amesema hivi.
Ehe. Kwa hivyo wacha nikuulize, swali yangu ni hii, nikusumbua nasumbua kulukulu, si ndio?
Akinipata. Ah, ndio. Ah, so hapana.
Nasumbua kulukulu. Kwa hivyo nikusumbua nasumbua kulukulu.
Hapana mama Shifuna.
Nakuuliza Raji, nikusumbua nasumbua kulukulu.
Hapana, hapana, hapana. Sikusumbua Kulukulu.
Kwa nini mnanichezea?
Kulukulu mwelezee.
Kwa nini mnanichezea?
Mwelezee Kulukulu.
Nimekuuliza kwa nini mnanichezea?
Ah, mimi tutacheze.
Naongea ndani unaniambia mimi nasumbua kulukulu.
Ah.
Hamaanishi hivyo Mama Shifuna.
Asimaanishi hivyo.
Hamaanishi hivyo.
Eh, ndio.
Unajua amjui ile hasara nimeenda, amjui ile hasara nimeenda.
Mama
Mnanielewa?
ndio.
Ndio.
Hakuna kitu yenyu imepotelea pale, ni mimi pesa zangu zimepotea. Nataka mnielewe, pesa zangu ndio zimepotea my friend. Umenisikia?
Lakini mama Shifuna wacha hasira.
Wacha kuniambia Mama Shifuna, wacha hasira.
Wacha hasira.
Can you imagine una count 1,000 moja ifike 300,000 eh? Then naenda kupeana, tunaelewana na nyinyi, hii pesa napelekea dokta, tufanye deal, muende mchukue Abigeal.
Ndio. Ndio. Lakini kwa nimechelewa Kulukulu sikuwa umemtuma au Kulukulu.
So
Sasa Kulukulu wewe, uje vile babako utafanya.
Uelezee Mama Shifuna vile iko, vile Abigeal atapatikana, vile ni whatever vile utajua utafanya.
Niliweza kumuelezea lakini anakataa.
Kwa nini?
Nashangaa. Acha nikuelezee vizuri. Ile masaa ulikuwa na hasira.
Na uongee na sauti, mimi sikusikii.
Ile masaa ulikuwa na hasira.
Ehe.
Acha nikuelezee vizuri.
Hata saa hii bado niko na hasira, mi sina furaha.
Tulia.
Sina furaha kabisa, sina furaha. Unanielewa?
Tulia.
Sina furaha. We kama una raha, mimi sina.
Mimi sina raha pia. Sina raha kabisa. Sina.
Huyo mtoto ndiye alikuwa anafanya mizimu zinafurahia, zinatibu watu. Huyo mtoto venye amechukuliwa, hakuna kitu itaendelea kwa mizimu. So Raj,
Ndio.
juzi tulikaa na nyinyi chini, nikawaambia huyo mtoto tunataka tumchukue before wale waende kumchukua.
Ndio tukafanya. Haya. Ni kweli.
Na nikakwambia vizuri, Dada Sarah hana makao, Dada Sarah hana pesa, kijana yake hana kazi.
Eh. Kweli. Kweli.
Na mkaniambia hapo tutawapata kwa maana bill ya hospitali itawashi.
Itawashinda.
Then what next? Nini imefanyika?
Sasa hapo mimi mwenyewe hapo sielewi kitu lolote hapo juu. Sielewi kitu yote mimi.
Huwezi elewa,
Siwezi elewa juu hapo kuna mambo mchanganyiko, kuna mchanganyiko hapo.
hauelewi.
Sielewi. Hebu sasa unaweza nielezea vizuri nijue vile kuna.
Na ndio maana niliambia huyu jana muende na yeye Kulukulu, kaniambia utameki kunichukulia mtoto, uniletee ule mtoto. Umeniita hapa dada Sarah sijui amefanya, sijui dada Sarah sijui amefanya, sijui dada Sarah ni choo ya kuenda wapi? Ni choo aina gani hiyo unaniitia dada Sarah, dada Sarah?
Si naamini.
Hauamini misimu, uamini mababu.
Naamini mababu.
Nimekuuliza uamini mfalme, alafu kwa nini unastuka
Namuamini kabisa.
Ama unataka kuachishwa kazi?
na dada Sarah?
Siwezi. Hela mimi.
Unataka kuachishwa kazi wewe? Unataka kuacha pesa?
Siwezi acha hela.
Unataka kuacha
Ona,
Siwezi acha pesa.
pesa?
mwache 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 mwache
Siwezi.
Ah.
mwache, inaitwaje? Mwache mehemehe, mwache nini?
Wote meme.
Ile kitu nataka muniambie, Abigeal ashatolewa hosi, nyinyi wawili hivi hakuna mwenye anajua amepelekwa wapi.
Eh. Haya.
So nataka mniambie Abigeal inapata lini na nitampata aje?
Abigeal, tumeweza kuunda plani tukiwa na Raj.
Eh?
Hiyo plani ndio mliunda, nikikwambia enda hospitali ika bounce. Saa hii yenye unataka kuunda itakuwa
Sio.
Kweli madam, tunaweza unda
real. Unaunda nini?
Tumeunda plani
plan tuko na kulukulu, tujue vile tunaweza pata huyo mtoto wa Abigeal huyo.
Ehe.
dakika moja tu.
Tujue tupe tu masiku. Ngapi siku ngapi?
Siku karibu 4 ama 5.
Ongea na sauti.
Siku karibu 4 ama 5.
Ai, mimi naona huko ni mbali huko.
Ama 3 ama 2.
Okay.
Tupo leo
Na kesho
na kesho jioni.
Sikia, sikia, sikia Raj, sikia Raj, umeniambia mnaweza unda plani na Kulukulu.
Mimi
Hebu toa idea yako.
niko
Tutapata aje mtoto?
mimi naona mimi na Kulukulu tushikane tuanze kutafuta Abigeal. Tujue vipale vile hali.
Okay, mtashikana mwanze kutafuta Abigeal. Wewe ulikuwa umeenda kujoin ile group ingine, mtafute dada Sarah.
Ndio.
Huyu nikaona ni kazi rahisi kwa maana ule daktari anaishi na dawa kwa drawer yake ya ofisi. Ile dawa ndio inamconfuse, angetutolea mtoto. Mshaharibu ile dawa, imeisha nguvu, mtoto akatolewa. Saa hii ni plani gani mnataka kuunda ndio mpate Abigeal?
Wakati mtajua. Mtajua.
Hapa mali mlikuwa mmekaa, mko mmepanga.
tutapanga.
Tulikuwa tunaongea ndio kakuja.
Ehe.
Ukatuambia tuko starehe, tuko starehe.
Wacha nikuambie, mko starehe, mlikuwa starehe.
Hakuna starehe.
Kwa maana hii ndio base yetu, hii ndio base yetu ya kupangia job.
Hatukuwa starehe, tulikuwa tunazungumza tujue vile tutapata Abigeal.
Na tunapangianga hapa kila siku ama kwa nyumba yangu kule. Na mimi nililala nikijua ikifika saa 11 utaleta mtoto kwa mlango. Kulienda aje? Raj, nimelipa hospitali elfu mia ngapi?
Ndio. 300,000.
300,000. Huyo mtoto nilikuwa nimesha haya gari ya kumsafirisha 400,000. Sasa hiyo pesa imeenda call box. Mwenye alikuwa anamngoja Malindi baharini, nilikuwa nimempea elfu mia ngapi? 500. Hiyo pesa imeenda hivyo. Sasa unajua nashindwa hata kuwaongelesha, nashindwa hata kuwaongelesha. Wacha tu niwaambie ukweli, nashindwa hata kuwaongelesha.
Lakini mtasaidia Kulukulu kutafuta Abigeal mimi. Nimejitolelea. Mimi hata story ya kufuata Madam Sarah mimi upande huo huko mimi siwezi enda juu kuna niga wako huko pamoja na ule madam mwingine huyo mama. So mimi tatuona huyu tusijue vile tuta solution vile tuta.
Ama hii story mlipiga mtu akiwa karibu akasikia akawaseti.
Ah, wewe kama mtu alikusikie.
Hakuna. Sijui, hakuna mahali nisikia.
Hakuna.
Hakuna hata mmoja hivi.
Hakuna. Hata hakuna.
Sasa shida imetokea wapi yote?
Bado nashangaa.
Imagine jana nimemtuma saa 9:35, yeye anaenda hospitalini saa 9 na 50 na 50 na karibu 50, 56.
Pia lo,
Abigeal ametolewa hapo saa 10, ametolewa hapo, huyo ameenda saa 10:56. Abigeal ametolewa saa 10:45.
alisema alichelewa.
Kwa hivyo wamepita pitania tu madakika chache hapa kwa barabara. Then ananiambia ati ataenda, sijui daktari alimwambia gari ilipotelelea hapo, ilipotelelea daktari, daktari akashindwa imeenda na njia gani.
Ndio.
Sasa daktari amemwambia aenda akae pale akingojanga ati kuna dawa ngapi zenye zinafaa zinunuliwe, Abigeal atibiwe na so anangojea Dr.
Ndio naye.
Didi atoke nje ama dada Sarah atoke nje ama Eric ndiye afuate mmoja wao ndiye akuja aniambie nimefuata mahali wanai.
Anaishi.
Mnaishi.
Hiyo kazi unaona ikiwa rahisi.
Si rahisi, lakini vile tumekuambia, watashikana naye.
Tuende plan.
Si hata plan tunaunda tujue vile tutapata Abigeal. Unaona?
Okay, mi nimenyamaza.
Jua lichelewa na masaa.
Nataka kunyamaza. Muongeleshane mniambie Abigeal atapatikana aje.
We kulukulu. Unaonaje
Si nilikwambia ile tulikuwa tunaunda hapa hivyo inaweza wapi? Ama
kumtafuta Abigeal?
si ndio?
Sasa kazi yenu itakuwa mkiamka asubuhi mnaenda mahali gari
Inaweza.
Ndio sababu
Si
ilipotelelea mnakaa hapo.
si kuamka asubuhi.
Ama
Tunashinda hapo.
ni wewe ulikuwa umetumwa. Mishoni yako kafail. Sasa tunataka na wewe moja kwa moja. Tujue vile tutapata Abigeal. Sawa?
Kwa hivyo unaona hivi niliwakataza vizuri sana.
Ah.
Hii kazi haitaki pombe, hii kazi haitaki starehe. Kwa hivyo nyinyi mlienda kama jana ilikuwa siku yenyu ya kuenda mahepi.
Kweli.
Mlienda hepi mpaka masaa ikapita.
Ai mimi si niko kukutana naye pale.
Siko na wewe.
Mimi hapa tukutana tuko.
Mimi nilikuwa na wewe.
Tumeonana leo.
Raj,
Leo sai sai tu.
Ndio.
mjue tumepoteza kitu ya maana.
Kweli.
Mjue tumepoteza dhahabu yenye tulikuwa tumetegemea Kenya mzima, ulimwengu mzima. Ikienda ichinjwe, mizimu watafurahia na wataendelea kunyanyasa watu ulimwengu mzima.
Sawa.
Abigeal asipopatikana, mjue sisi tumeisha.
Ni kweli, ni kweli. Umesikia kulukulu?
Nimesikia, mimi nasikia.
Haya.
Na huyo Abigeal ndio tulikuwa nataka tutangulia kumshika, ndio tupate huyo mwanamke mjinga anajiita Dada Sarah.
Ah. Sara ndio.
Unanielewa?
Unaona?
Lakini nyinyi mmefanya blanda, Abigeal ameokolewa hospitalini. Nani?
Sasa
Kulukulu,
Ndio.
kulukulu.
umenikosea.
Niliomba msamaha, naomba msamaha.
Msamaha yako sitaki, hata siombi wangu msamaha. Mimi huwa siombi msamaha. Na nimekuambia Abigeal akikosekana kupatikana, my friend.
Ndio tupe masiku.
Abigeal akikosekana, ndugu yangu, hautafurahia.
Najua.
Hautafurahia.
Ambia tupe masiku.
Masiku tu kadhaa.
Wewe ukirudi hivi utapata Abigeal ameku.
Abigeal ataje.
Tumejaribu juu chini vile tutampata.
Utampata.
Nyinyi mnajua huyo mtoto alikuwa na maana gani kwa mizimu? Mnajua ni nini ilikuwa inafanya tunang'ang'ana kuchukua huyo mtoto? Usifikirie hiyo pesa tulikuwa tunatoa tu pesa ya mzaa. Sisi wenyewe tulikuwa tunajua tunaenda hasara, lakini tutafaidi.
Faidika.
Utasaidika.
Sasa hii mmefanya, sijui niwaambie aje, sijui niwaambie nini.
Mimi najua tunakusikia.
Sijui niwaambie nini, kwa maana mahali mfalme yuko amekasirika.
Ni kweli.
Paputale amekasirika.
Kweli.
Unanielewa? SM1 amekasirika. Sasa mnataka tusaidiwe na nani? Mnataka tusaidike na nani?
Wewe
Sasa hapo mimi sijui tutafanyaje, lakini sasa tu vile tumekuelezea
Na kama ulikuwa unajua hutameki kuchukua huyo mtoto, mbona hukuacha huyo aende?
sasa sikujua nitamake. Nilikuwa najua nitamake.
Alafu
Kulikuwa na jam
jamu ya
ya magari. Tena kuingia huko hospitalini kuna watu.
Kulukulu, acha nikwambie kitu moja. Wacha kuniambia, wacha kusonga.
msongamano ama alikuwa na nini? Msongamano.
Msongamano ya watu.
Ehe. Mbona hukuingiana na hawa watu? Hiyo ndio ilikuwa time ya kuingia pale uchukue mtoto.
Niliweza kuingia hivi. Kufika hivi kwa wodi, nikaanza kusikia nikichomeka chomeka.
Tufanya
Ulikuwa unachomwa na nini?
Nashangaa.
Ulikuwa unachomwa na nini?
Nashangaa ilikuwa uchungu. Hadi saa hivi nasimama hivi nahisi uchungu.
Kwa hivyo ungehisi uchungu ukiwa na Abigeal kwa mkono, ningejua venye nitakufanya. Hizo vitonda zako lazima utafanya nazo kazi, zioze, zitoe usaha, zifanye nini hadi ile siku utapata Abigeal.
ni kweli.
Uende ukae mahali dokta alisema gari ilipotelea pale, mimi sitaki kujua, lakini ile kitu nataka Abigeal. Uende ungojee wenye wataenda kununua dawa, mimi sitaki kujua, kwa maana umeambiwa na daktari mwenye aliwatoa kuna dawa mbili wanafaa fanya nini,
Wanunue.
Wanunue.
wanunue. Sasa wewe unaenda kufanya kazi ya kukaa pale tu, unangojea mwenye atatoka kwenda kununua dawa.
Mama Sara anaweza tokea. Mama Sara anaweza tokea.
Wewe uko na uhakika dada Sarah atatokea?
Niko na hakika.
Uko na hakika dada Sarah atatokea?
Ndio.
Na kama utaona mtu mmoja kwa hao, huyu ni Eric, Dr. Lydia, dada Sarah, usimwaichaki kwa barabara.
Siwezi
Kweli.
Wewe nyamaza, nyamaza, enda anunue hizo dawa.
namfuata. Eh.
Akikuja mara ya pili, simama tu, jifanye ni kama unaangalia hata simu, mfuate mpaka uone ameingia wapi.
Ndio.
Na ukipatana na jirani kwa hiyo plot, uliza tu jirani, huyu mama ameingia hapa, ameingia rumu gani? Akisha kuonyesha rumu, basi wewe usiingie huko, kuja unitafute mimi mwenyewe.
Ndio. Sitaingia. Sawa. Sawa.
Umenielewa?
Nimekuelewa.
Amekupata.
So nataka kuwawacha hapa, kuna mali nakimbia, mambo zinazidi kuharibika.
Ndio. Ndio.
Mpange vizuri nyinyi wenyewe, mjipange, sitashinda nikiwapanga
Kweli.
venye mtaanza hiyo shughuli ya kutafuta mali wanai.
Wanaishi.
Wanaishi.
Ni sawa. Sawa, umesikia?
Sasa tujipa. Nimesikia bana.
Basi tunafaa tupange. Tunafaa tupange. Tukae chini tujadiliane, tujue vile tutapata Abigeal.
Hebu tuanze kupanga. Ndio tujue.
Unajua small mama nani amekasirika eh.
He, mimi nakwambia nilikuwa namwangalia hivi natetemeka.
Basi kuna amekasirika. Umeona amekasirika?
Eh, amekasirika.
Umejua hivyo amekasirika. Sasa wewe sikia, kwa mpole.
Kwanza mimi naogopa kugeuzwa kuku. Eh, eh,
Wewe sikia kimakini sawa.
eh, eh,
Fanya hivi. Wewe kesho leo sasa saa hizi saa 2 hivi tupatane.
eh.
Tumempa leo na kesho. Wewe Mande akirudi amepata
Amempata hapa.
watu.
Eh,
Sasa wewe ujue vile tutajipanga sasa.
ndio.
Ukilala tena sio mambo yako yaharibike. Shauri yako.
Sitalala, sitalala, nigeuzwe kuku mimi. Ah, siwezi.
Shauri yako. Geuzwa mbuzi, geuzwe nini, geuzwa ngamia, mimi siemi hapo, mimi sipo.
Ah.
Unaona? Na mambo yangu ni